Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO nchini Tanzania kupitia mradi wake wa uendelezaji uwezo na ubadilishanaji wa uzoefu katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga kupitia mashirikiano ya South to South and Triangular Cooperation SSTC limeanza kuratibu mafunzo kwa afisa ugani, watafiti pamoja na wahandisi katika sekta ya kilimo ili kuweza kuwajengea uwezo katika matumizi sahihi endelevu ya zana bora za kilimo ili kuwasaidia wakulima kujua namna bora ya matumizi ya zana hizo na kuchochea maendeleo pamoja na mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo. Mafunzo hayo ya siku 3 yanayofanyika mjini Morogoro yamefunguliwa na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Omar Makame akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Changamoto ambayo imekuwa ikikabili sekta hii ndogo ya mpunga ni tija ndogo, kwa maana wananchi wamekuwa wakilima maeneo makubwa, lakini uzalishaji umekuwa ni mdogo, na sababu ya msingi hasa ni kutokana na matumizi kutofuata kanuni bora za kilimo, lakini pia pamoja na matumizi madogo sana ya teknolojia za kisasa katika uzalishaji wa mpunga. Kwa hiyo semina hii inajenga uwezo wa hawa wataalamu wetu wa TARI, lakini pia wataalamu kutoka kwenye sekta ziko kwenye taasisi zingine juu ya namna ya kuweza kuongeza matumizi ya teknolojia za kisasa katika kilimo cha zao la mpunga ili wakulima waweze kulima kidogo lakini wazalishe sana, ili waweze kuongeza uzalishaji na waweze kuongeza tija kwenye sekta hii ndogo ya mpunga. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima kuweza kutoa shukrani sana kwa Shirika la Chakula Duniani FAO, lakini pia kwa serikali ya Korea, kwa ndugu zetu wa TARI kuweza kuandaa semina hii muhimu kabisa ambayo inakwenda sambamba na jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tumeona utashi wa kisiasa, lakini tumeuona uongozi madhubuti na tumeona dhamira ya dhati katika kuwekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo, kwenye upande wa bajeti, lakini hata katika utekelezaji wa majukumu, ambayo jitihada hizo zimeanza kuonekana katika kuongeza mchango wa sekta ya kilimo kwenye GDP, mchango wa sekta ya kilimo katika ajira, lakini mchango wa sekta ya kilimo katika kusafirisha nje bidhaa mbalimbali za kilimo ambazo zinasaidia sana kuleta fedha za kigeni kwa nchi yetu.
Sababu changamoto kubwa kwa wakulima, maeneo yao, mashamba yao unakuta hayapo katika ile hali ambayo imesawazishwa, kwamba tunapohimiza kilimo cha umwagiliaji, umwagiliaji unatakiwa shamba ambalo limekuwa limeandaliwa kwamba maji yakiingia yaweze kuenea katika eneo lote. Sasa shida kubwa, mashamba yao wakulima unakuta hayapo katika hiyo nafasi nzuri kwamba ukiweka maji yanaweza yakasambaa katika eneo lote. Kwa hiyo FAO kwa kushirikiana na serikali ya Korea wameweza kutoa vifaa vichache ambavyo vinalenga kuwasaidia wakulima ili waweze kusawazisha mashamba, waweze kupanda kwa kitaalamu, kwa kuhakikisha vipimo, lakini pia na swala la uvunaji, kwa sababu kumekuwepo na upotevu mkubwa wa mpunga kwenye wakati wa uvunaji. Na hivi ni vifaa vitatu ambavyo vitafanyiwa kwenye haya mafunzo, lakini bado kuna ununuzi wa vifaa vingine zaidi ya vitano ambavyo vitaletwa baadaye kabla ya mradi haujafungwa. Kwa hiyo tunashirikiana na TARI. Hiki ni kituo cha utafiti ambao wanaangalia utafiti wa mazao na vifaa mbalimbali kwenye masuala ya kilimo, ili kuhakikisha kwamba huu ujuzi unaoletwa unaingia kwa watu hawa ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanapeleka huu utaalamu katika ngazi za wakulima na maafisa kilimo katika ngazi za vijijini pia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada ya haya mafunzo tunaamini hawa wataalamu wataweza kupata huu ujuzi na wataweza kupeleka kwa wale walengwa wakulima ili waweze kuinua kilimo chao.
Tunapozungumzia matumizi ya zana bora za kilimo, tunajikita zaidi katika maeneo ambayo yanapunguza matumizi ya kemikali. Kwa mfano, tukizungumzia matumizi ya vipalizi, badala ya kutumia kemikali kupalilia au kuzuia magugu, ukatumia vipalizi, hapo unakuwa umezuia na kupunguza matumizi ya ya hizo kemikali. Lakini tunapozungumzia matumizi ya zana ya mashine za kupandia, na hasa kwa teknolojia yetu mpya hii nzuri ambayo ni ya kitalu mkeka, ni kitalu ambacho kinazalishwa katika mazingira nafuu na ni rahisi kwa kutumia rasilimali au mahitaji ambayo yanapatikana katika maeneo ya mkulima, na bado kikaweza kufaa kupandikizwa kwa kutumia mashine ya kupanda. Maanake hapo tunakuwa tumezungumzia namna bora ya kukabiliana na changamoto ya kitalu chetu cha kawaida ambacho kinatumia maji mengi, maji nayo yanakuwa ni rasilimali chache, lakini tunachukua muda mfupi kukaa shambani, kukaa kwenye kitalu, wakati huo inakupa miche iliyo bora ambayo inakuwa sawa au zaidi ya ile ambayo imekaa zaidi ya siku 21 mpaka 30. Lakini pia tunaposema matumizi ya zana kama vile ya kusawazisha mashamba au leveler, zile zinarahisisha kupunguza matumizi ya maji. Kwa hiyo kama shamba linakuwa liko na usawa au msawazo unaofanana, maanake matumizi ya maji yatakuwa ni kidogo, lakini mazao yataiva katika uwiano au yatakomaa katika uwiano sawa. Kwa moja kwa moja unajikuta kabisa kwamba hatuhimizi tu matumizi ya zana bora, lakini tunahimiza matumizi endelevu ya zana bora za kilimo, kwamba katika jitihada hizo tunaangalia kutatua changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tunahimiza pia tuwe na hizi mashine za kupandia moja kwa moja mche wa mpunga baada ya kupandikiza. Unapokwenda kwenye kupandikiza mpunga, na yule ambaye anapanda, yule anayepanda maana yake atatumia maji kidogo, hatohitaji maji mengi kuandaa shamba.
Mafunzo haya kwa mtazamo wangu naona yana tija kubwa. Ni mategemeo yangu kwamba yatakuwa na matokeo makubwa hasa kwa wakulima wetu, hasa Mbarali. Tukiangalia upande wa Mbarali, si wageni katika matumizi ya hizi zana bora za kilimo. Tupo kwa asilimia kubwa sana kwenye matumizi ya zana za kilimo. Mfano tu tukichukulia hizi mashine za pawatila, sisi kule kama Mbarali tunazo pawatila 5,900 na point. Tuna trekta 451. Kwa kizana za kilimo kwa halmashauri ya Mbarali kwa kweli tupo juu, na haya mafunzo yataenda kutuongezea zaidi kwenye matumizi kwa zile zana ambazo labda hazitumiwi zaidi kwa wakulima, kwa sababu tutawapelekea elimu.
Haya ni mafunzo muhimu sana katika sekta ya mpunga na sekta zinginezo, kwa sababu ni mafunzo yanayolenga kuongeza tija au uzalishaji katika zao la mpunga, ambapo inatufundisha namna sahihi ya kutumia zana za kilimo katika uzalishaji, kuanzia katika uandaaji wa shamba, upandaji, uvunaji mpaka tunapofikia maghalani na katika kuchakata mpunga. Kwa hiyo naona kwangu ni fursa muhimu na sahihi ya kujifunza, lakini pia tutaweza kuwafundisha wakulima wengine. Sisi kama watafiti pia ni sehemu yetu ya kuona changamoto gani zilizopo katika matumizi ya zana za kilimo na nini tunaweza kuboresha.